Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Mohamed Jamal, na kwenye habari za michezo tutakuwa na Amani Omari. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Samia ahimiza utekelezaji vipaumbele mkutano wa IDA 21 nchini Kenya. Na katika habari za kimataifa, watu 24 wapoteza maisha baada ya bwawa kupasuka nchini Kenya.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania ni miongoni mwa mataifa ya Afrika yanayonufaika na mchango wa mfuko maalum wa maendeleo ya Benki ya Dunia IDA katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa undani tuungane naye Nezia Masinde.
Rais Dr. Samia ameeleza hayo leo wakati akihutubia viongozi na wageni mbalimbali waliohudhuria mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika wenye lengo la kuainisha vipaumbele vya nchi hizo ili viweze kuzingatiwa kwenye mzunguko wa 21 wa IDA katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Kenyatta KICC jijini Nairobi nchini Kenya. Katika hotuba yake, Rais amesema Tanzania inatarajia kuendelea kuwepo kwa uungwaji mkono na utekelezwaji wa vipaumbele vitakavyojadiliwa katika mkutano huo kwa manufaa ya wananchi wa nchi mbalimbali za Afrika. Aidha, amebainisha kuwa IDA imekuwa na mchango katika kuwezesha utekelezaji wa miradi ikiwemo Kijazi Interchange na miundombinu katika jiji la Dar es Salaam ambayo inasaidia kuharakisha huduma kwa wananchi. Sanjari na hayo, amepongeza jitihada mbalimbali zinazofanyika kuhakikisha mfuko huo maalum unaendelea kutoa mchango wake kwa nchi za Afrika ili kufikia malengo ya kuwasaidia wananchi kujipatia maendeleo. IDA ni mfuko maalum wa Benki ya Dunia ambao unatoa mikopo nafuu na misaada kwa nchi zinazoendelea.
Taarifa yake Nezia Masinde. Tanzania na Sierra Leone imekubaliana kuendeleza kushirikiana katika sekta ya afya, hususan sekta ya dawa na famasia, huku ikitarajiwa kusaini mkataba wa kusambaza bidhaa za dawa katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki kufuatia uwezo iliyouonyesha katika kusambaza dawa na vifaa tiba kusini mwa Afrika. Taarifa na Goodluck Msola.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam baada ya kupokea ujumbe wa Wizara ya Afya kutoka nchini Sierra Leone, famasia mkuu wa serikali Daudi Msasi amesema kwa sasa uwezo wa Tanzania kusambaza dawa na vifaa tiba umeongezeka kutoka asilimia 42 hadi zaidi ya asilimia 81 kupitia bohari kuu ya dawa nchini, hadi inayosababisha baadhi ya mataifa kuja na kujifunza kwa Tanzania namna ambavyo wanaweza kusambaza dawa.
Wenzetu serikali ya Sierra Leone wakiongozwa, manake ni ujumbe mzito unaongozwa na mganga mkuu wa serikali ya Sierra Leone huko hapa, lakini una mfamasia mkuu wa Sierra Leone ambaye tuko naye hapa pembeni, lakini vile vile ana timu nyingine ya wataalamu ambao wanatoka kwenye wao ndio kama medical stores department ya kwao, nao wamekuja. Kwa hiyo ni ujumbe mzito ambao wameona kabisa kwamba kuna mazuri ya kujifunza Tanzania. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia tulicho nacho, kwa sababu watu wengine wanakuja kujifunza kwa hiki ambacho tunacho. Kwa hiyo tuendelee kuwapa ushirikiano na tuendelee kuimarisha huduma zetu ili kuhakikisha kwamba watu wengi wanajifunza. Tukiwa na mfumo wa aina moja inakuwa ni rahisi kwa convince kuingia kwenye huu ushirikiano ambao tunaingia wa manunuzi ya pamoja, ushirikiano wa dawa kusambaza kwa pamoja ndani ya Afrika. Kwa hiyo yote yanakuja mkiwa na mifumo ambayo mingi inafanana.
Kwa upande wake, mfamasia mkuu wa serikali ya Sierra Leone na mkurugenzi wa uendeshaji wa wakala wa taifa usambazaji wa dawa nchini Sierra Leone, Jato Abdullahi, wamesema lengo la ziara yao ni kuja kujifunza na kuangalia namna ambavyo wanaweza kuanzisha ushirikiano na Tanzania katika sekta ya dawa na afya, huku akiipongeza Tanzania kutokana na kupiga hatua katika utendaji kupitia bohari kuu ya dawa nchini. Naye mkurugenzi mkuu wa bohari kuu ya dawa nchini, Mavere Tukai, amesema ujio wa serikali ya Sierra Leone kupitia Wizara ya Afya umetokana na mabadiliko makubwa yanayoendelea katika bohari kuu ya dawa nchini MSD, huku akiainisha mipango ya baadaye ikiwemo kuongeza viwanda vya uzalishaji wa dawa na vifaa tiba ili kuimarisha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba nchini.
Kutengeneza mfumo tunaita budding, yani unakuwa na mwenzako upande wa pili. Kwa kama sisi tuna mtaalamu wa mambo ya maoteo ya bidhaa, basi na wakule watakuwa wanafanya collaboration moja kwa moja, na pale ambapo wanahitaji sisi kama viongozi kuwasaidia tunaenda. Wataalamu wa ununuzi wa kule watashirikiana na wataalamu wa ununuzi wa Tanzania, namna ya kuangalia kushare kitu gani kinafanyikaje. Kwa ni uzuri sana.
Katika hatua nyingine, mfamasia mkuu wa serikali Daudi Msasi ameelezea hali ya upatikanaji wa dawa katika maeneo yaliyokumbwa na mafuriko ikiwemo dawa za magonjwa ya milipuko, ambapo amesema dawa zote muhimu zimefika katika maeneo hayo licha ya mafuriko yanayoendelea ili kuweza kukabiliana na magonjwa ya mlipuko.
Tumeweza kupambana na mafuriko na majanga yote. Mlituona tukiwa Hanang, tumepeleka lori zima. Mmetuona tukiwa mafuriko Kibiti, tumepeleka dawa. Mmetuona tumeenda tumevuka mpaka kwenda ni Rufiji kwenye kile kisiwa cha Mafia, tumepeleka dawa. Kwa dawa kwa ajili ya kupambana na magonjwa ya milipuko ambayo yanasababishwa na mafuriko na vitu vingine zote zimekuwepo. Hatujapata changamoto yoyote kwamba kuna eneo tumeshindwa kupeleka dawa kwa sababu ya ugonjwa au mlipuko wote ambao umeweza kutokea. Kwa hiyo dawa tunazo za kutosha, na hali ya upatikanaji wa dawa sasa hivi nchini imeongezeka. Na hata kwenye ngazi ya MSD imeongezeka toka asilimia 41, sasa tunaongelea asilimia 82, na kati ya dawa ambazo zinapatikana humo ndani ni dawa ambazo zinatumika katika kupambana na magonjwa ambayo ni ya mlipuko yanayosababishwa na majanga kama mafuriko na vitu vingine.
Taarifa yake Goodluck Msola. Tume ya Nguvu za Atomic Tanzania TAEC katika kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita imefanikiwa kukusanya maduhuli kwa kuongezeka kutoka shilingi bilioni 8.7 mwaka wa fedha 2020-2021 hadi shilingi bilioni 10.9 kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Mafanikio hayo yametokana na juhudi za serikali hasa za kufungua ofisi za kanda mipakani na kutumia mifumo ya TEHAMA ikiwemo TANCIS, TESWS na EDMS katika kutoa huduma. Rachel Chacha ametuandalia taarifa.
Hayo yamesemwa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa Tume ya Nguvu za Atom Tanzania TAEC Profesa Lazaro Busagala wakati akizungumza katika kikao kilichoandaliwa na ofisi ya msajili wa hazina kati ya tume hiyo na wahariri kutoka vyombo mbalimbali vya habari nchini kwa lengo la kuelezea mafanikio ya TAEC katika kipindi cha miaka mitatu cha uongozi wa serikali ya awamu ya sita. Mkurugenzi huyo amesema katika utekelezaji wa sheria ya nguvu za atom namba 7 ya mwaka 2003, serikali imefanikiwa kusajili wataalamu wa mionzi 788 wenye sifa ya kutoa huduma ya mionzi kwa wananchi, huku akibainisha kuwa ndani ya miaka mitatu serikali imesajili wataalamu 1289 wa kutoa huduma ya mionzi kwa wagonjwa, huku ikiendelea kutengeneza, kukarabati na kuendesha vifaa vya nyuklia, jambo ambalo halikufanikiwa awali.
Tume ya Nguvu za Atom Tanzania imekasimiwa kukusanya maduhuli ya serikali, na tunasema kwamba kumekuwa na mafanikio katika eneo hilo pia, na mafanikio haya yameongeza kutoka makusanyo ya maduhuli kutoka bilioni 8 mpaka bilioni 10.9, na hii imechangiwa na kwa kuwa serikali imekuwa na tengeneza mifumo ya TEHAMA, lakini pia na kuwasogezea huduma, kwa hiyo inawarahisishia zaidi wananchi kuweza kupata huduma. Na pia katika hili ili kuendelea kumlinda Mtanzania na mionzi, pia tunasajili wataalamu mbalimbali ambao wana uwezo wa kutoa huduma za mionzi na kutengeneza na kukarabati vifaa mbalimbali vya nyuklia ili wasije wakadhurika katika kazi ambazo wanazifanya.
Akizungumza kwa niaba ya wahariri katika kikao hicho, Oscar Urasa amesema mkutano huo umefungua uelewa zaidi kwa waandishi na wahariri wa habari na hivyo itasaidia kuwapa wananchi taarifa kamili juu ya Tume ya Nguvu za Atom.
Imekuwa ni semina ambayo kimsingi imetupa mafunzo na mafundisho mengi, na hata wakati mwingine tutapenda kutamani kuendelea kupata semina na mafunzo kama haya ambayo yanafungua pia uelewa.
TAEC ilianzishwa kwa sheria ya Jamhuri ya Muungano namba 7 ya mwaka 2003 ikiwa na majukumu makubwa mawili ambayo ni kudhibiti matumizi salama ya mionzi pamoja na kuinua matumizi salama ya sayansi na teknolojia ya nyuklia.
Taarifa yake Rachel Chacha. Serikali mkoani Kigoma imeeleza kujipanga kuhakikisha zoezi la kugawa mbolea ya ruzuku katika msimu wa kilimo 2024-2025 kwa wakulima linafanikiwa kwa kuongeza idadi ya mawakala kutoka 5 hadi 56. Taarifa na Isaac Iron Isaac kutoka Kigoma.
Msimu wa kilimo wa mwaka 2022-2023, utaratibu wa ugawaji wa mbolea ya ruzuku ulianza kote nchini, ikiwa ni jitihada za kuwasaidia wakulima kukabiliana na gharama za mbolea kwa ajili ya mazao. Katika mkoa wa Kigoma, kama ilivyokuwa maeneo mengine, hali haikuwa nzuri sana, ambapo jumla ya tani takriban 31,000 ziligawiwa kwa wakulima chini ya mawakala watano pekee, hali ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa kwa wakulima kupata kwa wakati mbolea hizo.
Mawakala hao pamoja kuwa 56, lakini hata vituo vya kuuzia Vimeongezeka kwa sababu wakala anakuwa Kasulu, lakini anakuwa na kituo cha kuuzia sehemu nyingine. Vituo vimekuwepo 64. Lengo la serikali ni kwamba ikiwezekana mkulima achukulie mbolea eneo lile analoishi. Lakini kwa mawakala tulionao, maana yake utajikuta wakala kama tunajitahidi sana yuko kwenye kata au yuko kwenye tarafa.
Baadhi ya wakulima wa mbolea waliohudhuria kikao cha utoaji elimu ya mbolea na kampuni ya kuzalisha mbolea ya Minjingu wanaeleza namna walivyojiandaa katika msimu wa kilimo 2024/2025, ambapo kwa mkoa wa Kigoma makadirio ya takriban tani 37,000 za mbolea zinatarajiwa kutolewa kwa wakulima.
Kati ya AMCOS 52 za kwangu watakao kuwa tayari tawaunganisha na kampuni ili waweze kuchukua mbolea kwa kulipia na kuzipeleka kwenye AMCOS, kwa sababu ndo karibu na wakulima wako wengi. Kwa hiyo nitaomba tu kampuni mapema mbolea zifike, AMCOS zipo, mimi nitawapeleka kila sehemu waweze kufikisha na mkulima aweze kununua kwa bei ya ruzuku.
Na sisi tuwahakikishie tu wakulima kwamba sisi mawakala kwa upande wetu tumejipanga vizuri, kwao na wenyewe tuombe tu wakulima waje wachukue mbolea ya ruzuku mapema. Sasa hivi mbolea zipo na sasa hivi watu wako wengine wameanza kuvuna, wameshaivisha mahindi, waje wanunue, sio wasubiri mpaka msimu uishe, mbolea inakuwa ni chache, mahitaji yanakuwa ni mengi, alafu mtu nakuta ndo anakukimbia kimbia kuja kutafuta mbolea, mbolea nakuta imeshaisha.
Kisha wito ukatolewa kwa mawakala ambao wamekuwa na tabia ya kufanya ubadhirifu katika uuzaji wa mbolea kwa wakulima.
Jambo ambalo nawaambia siku zote mawakala ni kwamba wachukulie hii kama ni kazi, kama ni ajira. Asichukulie kama amefanya kazi ya pembejeo kwa bahati mbaya. Kilimo ni shughuli ya kudumu, na hata itakapokwenda miaka iende miaka irudi, shughuli kubwa ya Mtanzania itakuwa ni nini? Ni kilimo, au kwa namna moja au nyingine kilimo itakuwa ni kazi ya kudumu. Kwa hiyo ambacho tunashauri mawakala wachukue hii kama ni shughuli mama, ni biashara ambayo ni ya kudumu na inaweza kuwatoa pale walipo. Na la pili kwamba usipokuwa mwaminifu unafukuza, kwanza unamfukuza na kupatia mbolea, lakini hata wakulima hawezi kuja kwako sababu una tabia ambayo hawaiamini. Kwa hiyo tunasisitiza sana masuala ya uadilifu.
Mawakala wa mbolea kutoka mikoa ya Shinyanga, Singida, Tabora na Kigoma walipata fursa ya kujifunza matumizi bora ya mbolea ili kuweza kusaidia wakulima na kuinua hali ya kilimo nchini.
Taarifa yake Isaac Iron Isaac. Kamishna wa polisi Zanzibar CP Hamad Hamis Hamad amesema ushirikiano wa kidiplomasia kati ya Tanzania na nchi za kubadilishana uzoefu kati ya pande mbili hizo ni kuchangia kuimarika kwa ulinzi katika miradi ya maendeleo nchini. Taarifa na Nancy Ibrahim.
Akizungumza na balozi mdogo wa nchi za Falme za Kiarabu Saleh Ahmed Al-Hemeri, CP Hamadi ameomba uwezekano wa kuongezewa taaluma kwa askari wa jeshi la polisi kuhusiana na makosa kimtandao, makosa ambayo yamekuwa changamoto duniani.
Kama tutapata fursa ya mafunzo na misaada ya vifaa na kadhalika, nadhani inaweza ikatusaidia na tukaisaidia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika azma yake hii ya kuhakikisha uchumi wa bluu unaimarika. Maanake huwezi ukaimarisha uchumi wa bluu kama swala la usalama halipo. Uchumi wa bluu, moja ya component yake ni utalii na uwekezaji. Sasa uwekezaji kama hakuna usalama, maana yake ni kwamba hautawezekana. Lazima usalama uimarishwe, na moja ya eneo ya kuimarisha usalama ni hilo, kwa sababu sasa hivi fedha watu wanaibiwa fedha, sio kwa kutumia silaha, lakini ni kwa kutumia hii teknolojia.
Naye balozi mdogo wa nchi za Falme za Kiarabu Saleh Ahmed Al-Hemeri amesema ziara yake makao makuu ya polisi Zanzibar ni kuendeleza ushirikiano wa kihistoria kati ya Tanzania na nchi za Falme za Kiarabu, na ameahidi kuimarisha ushirikiano wa majeshi ya polisi kati ya Tanzania na UAE. Aidha, amesifu hali ya ulinzi na usalama iliyopo Tanzania inayochangia raia wa Falme za Kiarabu na raia wa nchi zingine wanaotembelea Zanzibar kufanya kazi zao wakiwa katika hali ya amani.
Taarifa yake Nancy Ibrahim. Wanawake wanaogombea nafasi mbalimbali za uongozi wameshauriwa kutumia nafasi hizo kupaza sauti, kushiriki na kuleta mchango kwenye maamuzi yanayofanyika kwenye mipango ya serikali na si kutumia kujaza akidi kwenye vikao. Hazra Omar ametuandalia taarifa.
Ushauri huo umetolewa na afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Arusha Blandina Nkini wakati wa kongamano la wanawake wafugaji, wakulima na waokota matunda wa jamii za pembezoni wenye lengo la kuibua changamoto wanazokutana nazo kwenye maeneo yao ili wasiachwe nyuma kwenye maendeleo.
Hakuna jambo zuri kama kujisemea mwenyewe matatizo yako kuliko kusemewa na mtu. Kwa hiyo nyinyi kama mtaingia kwenye ngazi mbalimbali za uongozi, Ina maana kina mama tutakwenda kujitetea wenyewe. Sasa sio kushiriki tu kwa maana ya kuchaguliwa na kukaa pale alafu ukifika kwenye kile chombo unakaa kimya. Hapana. Mimi nimeshaona kule vijijini wakina mama wengi wameingia kwenye kamati mbalimbali. Atakwambia mimi niko kamati ya ardhi, mimi niko kamati ya ujenzi. Lakini akishafika kule ndani ya kamati, maamuzi yote yanayopitishwa ni baba anapitisha. Mama yuko pale kama picha, yuko pale kwa ajili ya kutimiza akidi. Kwamba kwa sababu wameshasema kwamba sheria ya kamati lazima mwanamke awepo ndani, si ndio? Kwa hiyo mwanamke anachukuliwa anawekwa pale kama picha, lakini hachangii chochote.
Eric Mlecha, polisi jamii mkoa wa Arusha, amesema kutokana na kutokuwa na uchumi imara kwa wanawake kunachangia kufanyiwa ukatili, kwani kesi nyingi ambazo huwa wanazipata ni za wanawake ambao hawajishughulishi na kazi yoyote.
Sababu akijikomboa kiuchumi, hii itasaidia sana kupunguza masuala ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu ukiangalia chanzo kikubwa, mwanamke anakuwa ni tegemezi katika familia. Kisha kuwa tegemezi katika familia, anategemea kila kitu alete mwanaume, mwisho wa siku anakuwa kama vile mtumwa. Lakini kama akijikomboa mwenyewe kiuchumi, akawa na vyanzo vyake vya kiuchumi, sio rahisi kuja kunyanyasika, na atakuwa na uwezo wa kuchangia chochote katika familia ile kuliko kumtegemea mwanaume tu peke yake.
Mwanamke anatambua nafasi yake na kuweza kufanya utetezi binafsi hasa kwenye umiliki wa mali ikiwepo ardhi na pia kuingia kwenye ngazi za maamuzi. Tunaamini kwamba mwanamke anapokuwa kwenye sehemu ya maamuzi, hata wanawake wengi masuala mengi yao yatakuwa pia yamefikishwa.
Kwa upande wake, afisa jinsia kutoka shirika la Pingos Forum na Ilejileji TIPAP amesema bado jamii hizo zinakabiliwa na mila na desturi kandamizi ikiwemo ya ukeketaji, hivyo elimu zaidi inahitajika.
Tukijaribu kuangalia katika jamii hizi za asili ambazo tunafanya nazo kazi, bado kuna mila ambazo tunaona zinaendelea kumkandamiza mwanamke na kumnyima yeye kufika katika ile usawa wa kuingia katika maamuzi mbalimbali. Moja ya mila ambayo imekuwa changamoto ni mila ya ukeketaji. Bado ipo katika ukubwa sana kwenye jamii na wanawake na wasichana wamekuwa wahanga namba moja kwenye hilo. Lakini pia kuna swala la uongozi. Bado kuna hulka ya wanawake kuona bado wao hawana nafasi ya kugombea katika ngazi zozote.
Wanawake pia watambue kuwa kuhudhuria katika mikutano mikuu ni haki yao ya msingi, na sio kuwa mikutano mikuu ni haki ya wanaume tu. Hapana, tunatamani wanawake wa kifugaji wajitokeze katika mikutano mikuu, na sio kujitokeza tu kujaza kora, ila pia wajitokeze katika kutoa mawazo yao.
Ni taarifa yake Hazra Omar. Imeelezwa kuwa endapo jamii haitachukua hatua stahiki katika kudhibiti uchafuzi wa mazingira hususan kwenye maeneo ya bahari, hali hiyo itasababisha ifikapo mwaka 2050 bahari itakuwa na idadi kubwa ya plastiki kuliko samaki. Taarifa na Rachel Chacha.
Hayo yameelezwa jijini Dar es Salaam na afisa programu kuu kutoka asasi isiyo ya kiserikali inayojishughulisha na utunzaji wa mazingira Ajenda, Silvan Mng'anya, wakati wa zoezi la kufanya usafi katika fukwe za bahari lililoenda sanjari na maadhimisho ya kimataifa ya Mama Sayari Duniani ambayo huadhimishwa kila ifikapo Aprili 22 na maadhimisho ya siku ya malaria duniani. Aidha, amesema kuwa lengo la kufanya usafi katika fukwe za bahari eneo la Kawe ni kupunguza uchafuzi wa mazingira hasa utokanao na chupa na mifuko ya plastiki na hivyo kulinda mazalia ya samaki. Hata hivyo, amebainisha kuwa takwimu zinaonyesha kwamba dunia inazalisha tani milioni 430 za taka kwa mwaka, ambapo ni 9% pekee zinazorejelezwa na hivyo zinazobaki huchangia maeneo ya bahari kuchafuliwa kwa kiasi kikubwa.
Kila mdau duniani kuhakikisha kwamba anaitunza dunia kutokana na hali mbalimbali zikiwepo za uchafuzi wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, kwa kuzingatia hasa mahusiano yaliyopo katika maisha ya binadamu na viumbe hai na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo inaitwa Siku ya Mama Sayari Dunia kwa ajili ya kuilinda, kwamba kila mmoja ana mchango wa kutoa katika kulinda sayari dunia ambayo ni sehemu yetu sote kwa ajili ya kuishi. Tukiharibu dunia, basi maisha yetu yanaharibika.
Kwa upande wake, katibu mtendaji kutoka Ajenda, Dora Swai, amesema uchafuzi wa mazingira umechangia kwa kiasi kikubwa katika kuongeza maambukizi ya malaria na hivyo ni vyema jamii ikajikita katika kutunza mazingira ili kuepukana na maambukizi hayo.
Tumekutana hapa tukishirikiana na jamii kwa sababu sisi jamii saa nyingine tunakuta tunafanya matendo yetu ambayo ndio yanakuja kuleta maradhi kama malaria na yanakuja kuleta matatizo kama matatizo ya tabia nchi, Matatizo ya ukosefu wa bioanuwai na matatizo ya kuleta uchafuzi wa mazingira. Vitendo vyetu, kwa mfano, tunapotumia mifuko ya plastiki, tunapotumia chupa za plastiki, zinajaa kwenye mazingira kama hivi hapa tunavyoziona leo, zimejaa kwenye mazingira. Tumeamua kukutana hapa kufanya usafi, kuonyesha mfano wa kufanya usafi ili tuepukane na hayo matatizo niliyoyataja.
Uchafuzi wa mazingira kwanza unahatarisha afya, na vile vile usafi kwanza unaanza na wewe. Haiwezekani aje mtu atoke huko aje hapa aanze kusema kwamba kutufanyia usafi wakati sisi maeneo yetu kwamba tunayaona. Tunatakiwa tuipende bahari yetu, kwa sababu kama hii sehemu za fukwe ina maana ni baharini, huku tunapata chakula kama vile samaki. Kwa hiyo ina maana hizi plastiki zinapokwenda kule, hata uzalishaji wa samaki unakuwa ni hafifu na kusababisha kwamba yani hasara ya upotevu wa pesa nyingi sana kupotea.
Taarifa yake Rachel Chacha. Wananchi katika kijiji cha Ilemela kata ya Ngwanseli wilaya ya Muleba mkoani Kagera wameomba serikali wasaidie makazi kufuatia tukio la maporomoko ya udongo unaotokana katika mlima wa Kabumbilo na kuporomoka kwenda Ziwa Victoria, huku yakisababisha nyumba kufunikwa pamoja na mashamba. Zena Abdallah kutoka Kagera ameandaa taarifa.
Akiongea katika tukio hilo, mwenyekiti wa kitongoji cha Bushabo katika kijiji cha Ilemela, kata Gwanseli, Kilizanti Rwezaula, amesema nyumba 10 na mashamba zaidi ya 25 zimefunikwa na tope na kuelekeza kilio kwa serikali kuwasaidia wananchi makazi kwa kipindi hiki.
Watu hawana amani, hususani watu mashamba yameshateketea, nyumba zimeteketea, zionekane nyumba za watu makazi, nyumba 10 ambazo zimeshateketea na nyingine kama 5 zinaelekea na zenye kuteketea. Watu sasa hivi hawana makazi pa kulala, wanalala kwa majirani. Kwa hiyo naomba serikali, tunaomba msaada. Tukio linaendelea kuteketeza mashamba mengine, yawezekana yatafikia kama hata mashamba na 100 yatafikia, kwa sababu tatizo bado linaongezeka kila kukicha, tatizo linaongezeka.
Kwa kweli jamani, kama ndugu serikali tunaomba tunamwangalie hapa, tuko na hali mbaya kwa kweli, kwa ndugu zangu. Sina msaada mwingine, labda mimi natakia serikali mtusaidie kama nyie.
Siku 14 zilizopita kabla ulitokea mbomoko karibu na chanzo cha maji. Udongo ulibomoka ukaenda ukafikia chanzo cha maji pale, ukaanza kupigwa na yale maji, ukatepeta, ukaanza kuteremka taratibu. Lakini hatimaye kwa nyuma ya kile chanzo cha maji kuna sehemu ilititia. Baada ya kutitia ikaanza kuleta msukumo, ikawa inasukuma huu udongo ambao ulikuwa jirani na chanzo cha maji, kwa sababu kulikuwa na muinuko. Ule udongo na mawe vikaanza kudondoka kuteremka kwenye kile chanzo cha maji. Maji yalivyozidi kuongezeka kutoka juu kule ambako kulikotitia na kuleta msukumo, yakaanza kuteremsha tope zito pamoja na maji. Yakateremka taratibu, kila baada ya siku yalikuwa yanaongeza kasi, hasa kipindi cha usiku. Ndani ya wiki moja yakawa yametufikia wananchi ambao tunaishi maeneo ya mtaa wa Kabumbilo.
Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera, Zablon Muhuma, amefika katika tukio hilo na kusema kuwa watu wahame katika eneo hilo mpaka hali itakapokuwa sawa.
Ili eneo lote mhame na watu msije kuangalia kama naona mlivyojaa hivi, mmekuja kwa mnaangalia. Na wakati sasa hivi hata mkiangalia udongo hapa mpaka sasa hivi ule pale unashuka unateremka, ambao ni hatari mno. Kwa maana kwa matamshi yangu sasa hivi wote mnatakiwa msikae maeneo haya, wote mhame. Mhame mkakae sehemu ambazo ni salama. Tusubiri matamko ya serikali watakavyosema.
Pia kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera, Zablon Muhuma, amesema mpaka sasa hakuna vifo vilivyotokea, huku mkuu wa wilaya ya Muleba Dr. Abel Nyamahanga amefika katika tukio hilo na kutoa mabati 94 kwa watu waliopatwa na janga hilo.
Taarifa yake Zena Abdallah. Mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya shirika la hifadhi za taifa TANAPA, Jenerali mstaafu George Waitara amewataka wawekezaji nchini kujitokeza kujenga nyumba za kulala wageni ndani ya hifadhi na kutoza viwango rafiki ili wananchi na wenye maisha ya kawaida hasa wazawa waweze kumudu gharama na kufanya utalii wa ndani. Taarifa na Daniel Smelta kutoka Mbarali mkoani Mbeya.
Taarifa hiyo imetolewa na Jenerali mstaafu George Waitara akiwa katika hafla ya uzinduzi wa ofisi ya hifadhi za TANAPA kanda ya Nyanda za Juu Kusini zilizojengwa wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya kwa lengo la kurahisisha utendaji kazi.
Sasa nilishangaa vyuma viko ndani kwenye majabali, Na ukilala kule kwenye majabali unaona mbuga yote huko, unaweza kutazama jambo ukiwa mle ndani na kila kitu kizuri kabisa. Lakini kauliza, hivi usiku mmoja hapa ni shilingi ngapi? Sasa walioniambia, nikamwambia sasa siji tena hapa. Walikuwa wameomba eneo jingine, nikamwambia sasa eneo hilo nitakawapa mjenge hoteli au kambi ambao wananchi wanaweza kumudu. Vinginevyo hii itakuwa sio mali ya Watanzania. Manake hizo pesa mnataka walipe kwenye hoteli kama hii apate wapi? Manake mwambia sija.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Makete Juma Sweda amesema kuwa wananchi wamekuwa wakishirikiana na serikali juu ya umuhimu wa uhifadhi, huku kamishna wa uhifadhi kanda ya Kusini Stella Ndaga ameongeza kuwa ujenzi wa ofisi hiyo umegharimu zaidi ya shilingi milioni 800 mpaka kumalizika kwa jengo hilo.
Shukuru sana wananchi wetu, wamekuwa mstari wa mbele kwenye uhifadhi. Wameendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba maeneo mengi ambayo yametengwa kwa ajili ya uhifadhi yanahifadhiwa. Ni wakorofi tu wachache ambao naamini na wao polepole kadiri ya muda unavyoenda watakuwa wanaendelea kujifunza umuhimu wa uhifadhi. Na sisi tukianza kuhamasisha vizuri, tukatumia vizuri hali ya hewa tulio nayo, mazingira tulio nayo, naamini ya kwamba nyanda za juu kusini tutainuka kwa kinara kwenye utalii.
Afande mgeni rasmi, hadi kukamilika kwake ujenzi huu uligharimu jumla ya kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 891.3 na ulitekelezwa kwa njia ya force account na kusimamiwa na management ya kanda ya kusini pamoja na TANAPA kwa ujumla.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi walioshiriki uzinduzi huo wamesema kuwa uwepo wa ofisi hiyo uwe chachu katika kuleta maendeleo.
Ninajua na umesema mgeni rasmi kwamba huwa mnatoa misaada kwenye jamii mbalimbali. Sisi halmashauri yetu ya Mbarali tumshukuru sana Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutujengea madarasa mengi sana katika shule za sekondari, lakini tunapungukiwa na masuala ya hostel hasa kwa wasichana. Kwa tulikuwa tunaomba kwa kuwa na nyinyi wenzetu huwa mnasaidia hilo, basi mlichukue hilo ili muone namna gani mtatusaidia ili kuwaokoa watoto wa kike ambao wanakatisha masomo kwa sababu maeneo wanayotoka ni mbali na maeneo ya shule zetu.
Taarifa yake Daniel Simelta. Vijana wametakiwa kuwa wabunifu katika kujiendeleza na kubuni miradi mbalimbali ya kuwaingizia kipato ambayo vitawasaidia kuinuka kimaisha. Joel Maduka ametuandalia taarifa.
Wito huo umetolewa na askofu wa kanisa la Africa Inland Church AICT Diocese ya Geita, Ruben Ng'wala, wakati wa ibada ya kuwekwa wakfu kwa tenti na viti kwenye idara ya vijana wa dayosisi hiyo. Akizungumza juu ya umuhimu wa vijana kuwa wabunifu, Askofu Ng'wala amegusia umuhimu wa kuweka wakfu vitu ambavyo vinaletwa kanisani.
Kwamba kuweka wakfu vitu ambavyo Mungu anatupatia, hata kama kiwa ni kitu cha kwako binafsi au cha kifamilia, ni jambo ambalo Mungu ameliagiza, ni jambo ambalo maandiko yanasisitiza kwamba ni vizuri mtu wa Mungu unapopata kitu, unaponunua kitu, unapopewa kifaa fulani, unapopata jambo jipya, inapaswa uliweke wakfu mbele za Bwana ili uthibitishe kwamba unamshukuru Mungu kwa ajili ya kile ambacho Mungu amekubariki.
Akisoma risala mbele ya mgeni rasmi kwa niaba ya vijana, Agnesi Bolautu ameelezea miradi ambayo wameendelea kuifanya pamoja na baadhi ya changamoto ambazo zinawakabili.
Ndugu mgeni rasmi, vijana wa Dayosisi ya Geita wameanza kufanya kazi mbalimbali za vikundi na miradi ya ufugaji, kilimo, uuzaji wa maji, ujasiriamali na kadhalika. Kupitia makanisa ya mtaa, Local Church, Pastorate na majimbo, tunamshukuru Mungu wameendelea vizuri. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto, na zifuatazo ni baadhi ya hizo changamoto. Moja, mwitikio mdogo kwa vijana juu ya mambo ya vijana. Mbili, ukosefu wa fedha kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za vijana.
Nao vijana akiwemo mlezi wa vijana Dayosisi ya Geita Mchungaji Andrea Shigela wameelezea madhumuni ambayo yamewapelekea kuanzisha miradi hiyo.
Dhumuni la kuanzisha miradi hii ya idara ya vijana ni kuwasaidia vijana ili kuweza kujikwamua katika kiuchumi. Kwa mfano, tunakuwa na machangizo mengi, tunakuwa na semina, inakuwa ni changamoto upatikanaji wa fedha. Kuchangishana vijana kila siku imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo tumeona tuanzishe miradi ili tuweze kupata kipato cha kwa ajili ya kuendeshea kazi ya Mungu au injili ya Mungu.
Na lengo hasa la miradi hii ni kuhakikisha tunamhudumia kijana kiroho, kimwili, kiakili na hata kiuchumi pia. Na katika nafasi hiyo sisi kama idara tunaona tujipambanue kwa kuanza na miradi hii ambayo sasa kadri tutakavyokuwa tukiendelea, Mungu kutujalia kutupa neema ya kipato, tutaweza kumfikia huyu kijana.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Kamila Mbwana. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Serikali yaombwa kuendelea kuboresha na kuhakikisha shule zote nchini zinakuwa na klabu za sayansi.